Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital katika tetesi za usajili Bongo. Mimi naitwa Elia Solomon, ikiwa leo ni Jumapili ya Juni 9. Hizi ni tetesi 8 zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali upande wa michezo. Msimbazi wa mtaka Onyango. Simba inajipanga kumpata beki wa kati wa Mamelodi Sundowns Afrika Kusini Mkenya Brian Mandela Onyango. Onyango mwenye miaka 29 ameshindwa kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza kwenye timu hiyo, jambo ambalo mabosi wa Simba wanalitumia kama fursa ya kumpata, huku akiwahi kupita timu mbalimbali zikiwemo Tusker FC na Maritzburg United. Kapombe Singida Black Stars bado kidogo. Uongozi wa Singida Black Stars zamani Ihefu inadaiwa umeanza mazungumzo ya kupata beki wa kulia wa Simba Shomari Kapombe kwa lengo la kuongeza nguvu msimu ujao wa mashindano. Kapombe aliyoichezea Simba kwa msimu 7 mfululizo aliposajiliwa 2017-18 akitokea Azam sambamba na nahodha John Bocco, Rasto Nyoni na kipa Aishi Manula, ni mmoja wa wachezaji wanaodaiwa wanaweza kutemwa Msimbazi licha ya kuwa na mkataba hadi Juni mwakani kutokana na fyagia fyagia iliyoanza kupitishwa Msimbazi. Hatua nyota huyo kuhitajika na kikosi hicho unakuja muda mfupi baada ya kutambulishwa aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems atakayeiongoza msimu ujao, ambaye hapo awali alishawahi kufanya kazi na beki huyo hodari alipokuwa Msimbazi kabla ya kwenda Kenya. Kapombe mwenye miaka 32 alijiunga na Simba Julai mosi 2017 akitokea Azam na amekuwa mmoja wa nguzo imara ya timu hiyo kwa safu ya ulinzi akishirikiana na Mohamed Hussein Tshabalala kwa eneo hilo la pembeni. Bangala na Simba. Viongozi wa Simba wamewasiliana na wakala wa kiungo Yannick Bangala anayechezea Azam FC ili kuangalia namna ya kumpata nyota huyo raia wa Kongo. Taarifa zinaeleza baada ya mazungumzo na wakala wa Bangala inawafuata Azam kumalizana nao ili nyota huyo aliyewahi kucheza Yanga, AS Vita ya Kongo na FAR Rabat ya Morocco atue Msimbazi. Faridi kwa Azam na Ken Gold. Azam imedaiwa kuanza mazungumzo ya kumrudisha winga wa zamani wa timu hiyo Faridi Musa aliyemaliza mkataba Yanga. Faridi amewahi kucheza Azam kati ya 2013 hadi 2016 kisha kwenda Hispania kabla ya kutoa Yanga 2020 na amekuwa hapati namba kikosi cha kwanza. Anatajwa kuwindwa pia na Ken Gold na Singida Black Stars. Stopa angaza Simba. Simba imefanya mazungumzo ya kumpata beki wa KVZ ya Zanzibar Salum Athumani maarufu kama Stopa ambaye amekuwa na kiwango bora. Zao hilo la timu ya vijana ya Simba aliyewahi kucheza pia Fountain Gate JKT Tanzania namba ya kwanza amekuwa katika kiwango bora, akielezwa Msimbazi ilimfuatilia kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na Muungano iliyofanyika mwaka huu Zanzibar. Karihe na Mashujaa FC. Mashujaa imeanza mazungumzo na aliyekuwa mshambuliaji wa Mtibwa Sugar Seif Karihe ili kuongeza nguvu msimu ujao. Nyota huyo aliyefunga mabao 7 ligi kuu msimu uliopita akiwa na Mtibwa Sugar iliyoshuka daraja anatafuta timu ya kujiunga nayo msimu ujao, na Mashujaa inayotajwa kumhitaji ili kwenda kuziba nafasi ya Adamu Adamu aliyetua Azam FC. Talik anukia Pamba Jiji. Pamba Jiji imeanza kusuka mapema kikosi ikitajwa kusaka kiungo wa Tanzania Prisons Talik Simba. Simba aliyewahi kukipiga Polisi Tanzania Geita Gold amebakisha mkataba wa miezi 6 Prisons. Baadhi ya viongozi wa Pamba wameanza mawasiliano naye na wapo tayari kumchukua, japo waajiri wake wa sasa nao wanadaiwa kuwa bado wanamhitaji. Makata aigeukia FGA. FGA Talents inadaiwa imeanza mazungumzo na aliyekuwa kocha mkuu wa Pamba Jiji Mbwana Makata ili aiongoze timu hiyo msimu ujao. Makata alipandisha Pamba hadi ligi kuu msimu huu baada ya kusota kwa miaka 23. Ameachana na kikosi hicho cha Jiji Mwanza baada ya mkataba wake kumalizika, huku FGA ikimtaka baada ya kuzipandisha daraja pia Polisi Tanzania na nyingine. Hizo ndio tetesi 8 zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali upande wa michezo. Naitwa Elia Solomon.